Leo hii msanii wa filamu kutokea nchini Tanzania Wema Isaac Sepetu leo hii amevunja ukimya na kuamua kumpongeza mdogo wake Hamisa Mubeto baada ya Hamisa kufanya jambo kubwa na laheri kwa kufunga ndoa na mchezaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki. Na Wema ametoa pongezi hizo kupitia kwenye ukurasa wake official wa Instagram kwa kuweka picha mbalimbali ambazo zikimuonyesha mdogo wake Hamisa Mubeto akiwa pamoja na Stephane Aziz Ki. Na hizi ni picha ambazo zimepigwa katika tukio zima ambalo Hamisa Mubeto pamoja na Stephane Aziz Ki walipokuwa wakitia saini ya makubaliano ya ndoa kwa siku ya jana. Na hata hivi sasa kama utapita kwenye ukurasa official wa Wema Sepetu utakutana na picha nyingi ambazo zikimuonyesha Stephane Aziz Ki akiwa pamoja na mke wake Hamisa Mubeto wakiwa kwenye picha pamoja na huku akionekana wamependeza kwa kiasi kikubwa. Kila picha ambayo Wema amekuja kuiweka alikuwa anaiweka na caption yake, na huku watu mbalimbali pia wakija wakicomment kutokana na caption ambazo Wema Sepetu amekuja kuziweka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Wema Sepetu ameamua kumpongeza Hamisa Mubeto. Hichi ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana, ni kwa sababu kwa miaka nyuma kulitokea ugomvi mkubwa kati ya Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mubeto, kitu ambacho kilikuwa kimewasababisha kutokufahamiana kwa muda mrefu. Lakini for this time ni kwamba Hamisa Mubeto pamoja na Wema Sepetu wamekuwa na ukaribu kwa kiasi kikubwa sana, hadi kufikia Hamisa Mubeto kumwalika Wema Sepetu kwenye harusi yake. Ni wazi kabisa kwamba wamekuwa na maelewano mazuri na ni kwamba kila kitu kinaiva, kwamba wamepatana na wamesahau yale yote ambayo yametokea kwa siku za nyuma. Kwenye moja ya posti ambayo Wema Sepetu amekuja kuiweka, alisindikiza na hii picha ambayo ikimuonyesha Hamisa Mubeto akiwa pamoja na Stephane Aziz Ki, kwa maana bwana harusi pamoja na bibi harusi. Alafu chini yake Wema Sepetu alikuja kuweka caption ambayo inasomeka na ikawe heri my baby. Hiyo ni caption fupi tu, lakini ikiwa ni maana kubwa sana katika maisha ya ndoa kati ya Hamisa Mubeto na Stephane Aziz Ki. Lakini ni kwamba kitu kizuri, Hamisa Mubeto naye pia alikuja kucomment hapa chini na kuandika Allahumma amin, na hii ikiwa na maana kwamba Hamisa Mubeto anaitikia dua ambazo zimetolewa na Wema Sepetu akimtakia heri katika maisha yake mapya ya ndoa. Kwa hiyo kwa sasa tunasema kwamba Hamisa Mubeto ni mke halali kabisa wa Stephane Aziz Ki na Stephane Aziz Ki ni mume halali kabisa wa Hamisa Mubeto, kwa sababu masuala mazima ya kisheria yameshapitishwa, na kwa siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni tarehe 19 ndio itakuwa siku ya mwisho kwa ajili ya kufanya sherehe ya harusi, na hapo maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Una maoni gani juu ya taarifa hizi na huu mwendelezo wa taarifa ambazo zinahusu kuhusiana na masuala ya ndoa kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mubeto? Na ningependa zaidi kupitia comment yako kupitia section comment, lakini pia endelea kusalia nasi kwa muda wote kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa kila siku na kila wakati.